Magic FM 2019 raha mpya.
Hey, hey, yo, what's up? DaladalaBeats.
Hivi hii imefuata baada ya taa, sio?
Yeah.
Eh?
Hii ni baraka kwa ajili ya kuipatia taa baraka. Unajua taa lazima iendane na baraka.
Okay.
Ili mwanga wake ule ukimulika, unamulikia watu na baraka. Unajua mwanga unakuwa unaenda unajua kupata mwanga wenye baraka. Kwa hiyo kidogo mwanga ule taa iende na baraka kwa sababu ili mwanga wake uwe wenye baraka. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana, Taa ni ngoma ambayo naweza nikasema imepokelewa vizuri sana mtaani.
Na nashukuru sana kwa kweli. Ni baraka kupokelewa ngoma namna hiyo.
For real, kwa muda mrefu sana umekuwa ukifanya muziki.
Kabisa.
Kabla hujafika hapa tuliweza kuplay ngoma zako kadhaa, kama PP ile tukiwa tunafikiria mchizi kakwama kwenye foleni kweli leo au imekuwaje?
Yeah. Ilinitokea live.
Hebu all in all, ukisikilizaga zile ngoma zako huwa zinakukumbusha nini?
Mambo mengi sana. Kila moja imekuwa na historia nyingi. Rita ina story nyingi, Bembeleza ina story nyingi, Daima na Milele, Bado Umenuna, PP, zote zina story nyingi tu. Kwa matukio tu mengi mengi mengi.
Okay.
Yeah.
Okay. Hapa katikati Marlow amekuwa kwenye matukio mengi ambayo mengi yalikuwa hayahusiani na muziki. Okay, alikuwa mengi yalikuwa ni personal life na vitu kama hivyo hapo. Hii ili kutengeneza vipi wewe kuweza kufikiria okay, sasa nahitaji kurudi kwenye muziki?
Nimemiss na pia wamenimiss mashabiki wangu sana. Hata nikitaka kuandika vitu vyangu tu kwenye mtandao, yani story ni hiyo. Uko wapi? Unakuja lini?
Yeah.
Kazi hivi, yani hapo tu mzee baba. Yani kwa hiyo alafu na mimi nilikuwa naandaa vitu vyangu, kwa hiyo nilikuwa vile ambavyo sijakamilisha kidogo nilikuwa dai kwa hiyo nani sana, umeona inaniumiza. Kwa hiyo nilikuwa na hamu sana yani hiyo wakileta na hilo vibe au nikiingia labda na comment mahali, wakiniona tu wanakuja hapo tena wanaanza kunidai.
Yeah.
Kwa hiyo inaniumiza vile ambavyo sijakamilisha. Kwa hiyo ilikuwa ni yani kama hali fulani hivi ya kuumia hivi.
Okay.
Na hamu sana ikamilike, lakini sasa hivi nashukuru Mungu imekamilika. Kwa hiyo ya ni kama hivi tunaanza na taa na baraka hapo kama kupiga hodi.
Okay.
Wametupokea kama hivi, kwa hiyo sasa mimi nasikia raha tu.
Okay.
Kwa hiyo nataka kufanya mambo mazuri sasa.
Okay.
Yeah.
Okay. Watu wengi wanaamini kwamba masuala ya familia yalimfelisha Marlow kwenye mziki wake. Na sasa hivi watu wanataka kujua Marlow yuko yeye kama yeye, still with the family au iko vipi?
Nashukuru Mungu ananipenda sana. Bado niko vile vile.
Okay.
Ya familia yangu na mke wangu, umeona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mungu anatubariki na watoto wetu, na maisha yetu tu hayo na marafiki zetu na ndugu na jamaa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi naona mambo ni tunabarikiwa tu ya.
Mziki wa Marlow sasa hivi kama gospel fulani hivi, kama kuna utofauti hivi, yani kama kuna ukuaji mkubwa, sijui nisemeje.
Kabisa kabisa.
Nini kinamuinspire Marlow sasa hivi? Nini kinamfanya Marlow huyu hapa wa Baraka wa Taa? Nini kimemtengeneza Marlow huyu?
Wana tofauti gani na Marlow wa Rita na
Kuna mimi I can feel it.
au mimi sitaki kuuliza swali.
I can no. Swali lako ni kwamba mimi I can feel kuna tofauti kubwa. Japokuwa tushazoea Marlow anaimba mziki huo, Message anaimba mziki huo ambao ukisikiliza ni kama una relate na maisha kila siku ya binadamu. Lakini this is more. Unajua kuna kitu kama kimeongezeka kwenye mziki wa Marlow sasa hivi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa kweli sijui nisemeje, lakini ninadhani mambo ya ndo kama haya, ukikaa kimya unapata nafasi nzuri ya kuongezeka kwenye mambo mengi, kwenye taaluma.
Yeah.
Kwa mfano maisha yangu mimi yameongezeka sasa hivi kutoka wakati ule niko mwenyewe na kwenye kukaa kimya hapo hapo pia nimejikuta nimeingia kwenye familia, nimeoa, nimekuwa na watoto. Kwa hiyo hata kale ka taaluma kangu ka maisha tu kameongezeka kidogo.
Yeah.
Hata pia kukaa pembeni ile kupata nafasi ya kuandaa kazi zangu za mziki kwa muda huu wote nikiwa pembeni bila ile pressure ya kusema ya, unajua ukiwa kwenye system wakati unaanza kufanya zile kidogo inakuwa watu wanataka back to back zile pale kwa pale.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta unaweza ukakosa time nzuri ya kujipanga au ya kusema una set.
Lakini kwa hii kukaa pembeni nimepata time ya kuseti vizuri, nimejiandaa, nimeandaa kwa kujipanga, kwa utulivu, umeona. Kwa hiyo naweza nikasema na yenyewe imenipa hiyo nafasi ya, nimepata hiyo nafasi wakati wa ukimya. Yeah.
Okay.
Na vile vile nimejifunza kufanya production, nimejifunza tulikuwa na wasanii wengine ambao ni wadogo wanaanza, wananipa company, wananiambia kwamba hey, tunajidanganya tunaweza tukawa maproducer.
Sio kujidanganya, ni kitu kikubwa sana kuweza kuongeza. Kama umeongeza knowledge hiyo, ase.
Yeah. Yeah. Tumeongeza pia. Kwa hiyo lakini si kwa kiasi kama kina Makochari au kina Tudi au kina nani.
Yeah. Lakini wenyewe pia alianza huku huku pia.
Lakini nitakuja nikusikilizishe kidogo tu kazi twetu. Vituko fulani hivi. Sio mbaya. Kwa sasa hivi bado naamini tunajifunza. Kwa hiyo lakini nashukuru nilipata hiyo time ya kufanya hivyo. Kwa hiyo nimepata time kidogo ya kufanya vitu vingi. Kwa hiyo utaona kwamba nimeongezeka kwenye masuala ya taaluma ya maisha, sanaa, hivyo kimaisha, yani like hata watu kwa watu wanaonizunguka.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata umri na wenyewe pia kidogo ni tofauti na wakati ule.
Yeah, of course.
Kwa hiyo kuna tu yani naona mambo hayako vile vile, kila kitu kimebadilika ya.
Okay. Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya rafiki mkubwa sana wa our ex-president. Bado wenyewe ni washikaji?
Kabisa kabisa.
Okay.
Itakuwa ni hivyo tu. Mimi sioni kwangu kama kimebadilika kitu. Mimi naona
Mnapigaga story nini?
bado nampenda.
Mnaongeaga fresh kama kawaida.
Siku nyingi sana, siku nyingi sana. Unajua ndio mambo ya kukaa kimya hayo. Ukiwa kimya bwana unajificha.
Kwa hiyo ukapoteza kabisa connection ya rais kabisa.
Tutakutana kwa sababu naamini Mungu anatupenda, anatupa uhai. Na mimi naombea zaidi mambo mazuri zaidi baadaye. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bana basi sawa. Kikubwa leo pia tulikuwa tumeweza kuongea na mashabiki ambao tutaenda kuwasikiliza muda sio mrefu. Naomba tushare pia pamoja na wewe.
Yeah.
Kwa msanii muonekano ni kitu kikubwa sana na ni kitu muhimu sana kwenye biashara yake.
Yes. Yes.
Sasa inapotokea msanii amevurunda, yani msanii amekanyaga kabisa, yani ameharibu kwenye swala la dress code yake, labda kwenye tukio, kwenye sehemu amealikwa, vitu kama hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Unahisi atakiwa alaumiwe nani? Msanii au designer aliyemtengenezea yule alomtengenezea muonekano msanii? Wewe kama msanii unahisi nani utamtupia lawama?
Kuvurunda. Kuvurunda kwani inakujaje kwa mfano? Mimi naweza nikafanya hiyo mada iwe ya ubishi sana.
Kwa mfano
Kuvurunda ni nini? Yaani au kwenye dress code hapo unawezaje kuvurunda ya?
umealikwa kwenye party fulani na party hiyo wamesema dress code ni smart.
Eh. Eh.
Okay?
Neno smart tu.
No, listen.
Au kwa wamechagua kabisa na aina ya mavazi.
Wamechagua
Labda kila mtu aje na suti nyeusi.
it depends. Suti.
Au wewe njoo tu smart.
Smart lakini mostly suti.
Wamesema.
Eti wamesema no. We are
Maanake anajua vitu lazima visetiwe, yani kabisa kwamba kama tumeambiwa mashati meupe, mimi nimekuja na jekundu.
Classic smart.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini sasa kama mmeambiwa smart peke yake tu kwamba uwe msafi, mavazi ya kistaarabu au mavazi ya afu ukaja na rangi rangi, mingine kaja na refu kidogo, fupi, jekundu, suti, umeelewa? Lakini kila mtu kavaa kistaarabu, hajakaa kwenye kumfanya mwingine asikie aibu, hajakaa kwenye kujidhalilisha, amekaa mahali fulani tu, yani amejistiri vizuri.
Yeah.
Yani sasa hapo mambo ya kuvurunda unaweza kuyawekea kwenye upande upi haya?
Hapo tunaongelea kama kwenye mjumuisho. Huo mjumuisho, lakini tuongelee kwa mfano umealikwa kwenye classic party, so you have to dress classic and smart, okay? We all understand. Ni lazima itakuwa ni shati almost hivyo, au hata kama umevaa t-shirt basi it must be classic as the theme inavyosema. Alafu ukajikuta kwamba umeenda pale labda na vest na kapens fulani hivi na sneaker, japokuwa vyote ni vipya, lakini kwa sababu tunazingatia upya.
Vyote ni vipya lakini haviendani na sehemu. Wewe umevaa kwenda kama beach, kwenye beach party, lakini it's an indoor party.
Eh.
Na kuna mtu kakutengenezea yale mazingira ya vile ya kwamba leo mwanangu vaa hivi utanyoosha.
Ehe. Ehe.
Na wewe ukatupia hapo ukaenda ukavurunda.
Ukapiga eh.
Sasa nani alaumiwe? Wewe uliovaa ukaenda kuvurunda au aliyekutengenezea hayo mavazi?
Da, yani mi nafikiri do atakayelaumiwa ni yeye mwenyewe kwa sababu kama itamletea shida ni yeye tu bwana, kwani mwingine anaweza kujisikia vibaya kwa sababu ya mwingine ambaye amevurunda. Kwa hiyo aliyevurunda ndo mhusika. Kwa hiyo mi nadhani mambo yote ataishia kwake. Ataishia na yeye tu mwenyewe.
Bwana, okay.
Oh Rita, Rita, oh Rita, Rita, oh Rita, Rita, oh Rita, oh no no. Sauti inasikika, tega umakini ujue nani namwita. Chozi la mtoka, tizamapo angani naona sura ya Rita. Ona mikono yangu mitupu imezoea kukushika we. Hata nyumbani kwangu haupo, umepotea sikuoni kamwe. Oh Rita, oh Rita, daily nakuwaza we. Oh Rita, oh Rita, mimi nitanyamazaje? Rita, wewe unajua jinsi gani mimi na wewe tulivyopendana. Jitoa sadaka kimapenzi ile mradi tusijetengana, ila wewe unajua ni yako familia, damu yangu ya bongo si ya Asia, ndo kigezo cha wao kunitosa mara mbili risasi wamenikosa. Kumbuka ile mimba ndo ilokufanya ukaja kwangu, lijifungua poa mtoto na wote mkaishi kwangu, na taarifa ikaja kwako wewe Rita, uende Arusha nduguzo wanakuita, ukanikiss kiss mimi na mtoto nikakukiss hey.
Ulifukuzwa kwenu, kawachukiza kwenu, Sauti inasikika,
Tega umakini ujue nani namwita. Chozi la mtoka, tizamapo angani naona sura ya Rita, sura ya Rita. Ona mikono yangu mikono yangu kukushika we, hata nyumbani
Nguo za kuvaa?
Mimi nina ninaokuwa nao wakati huo nikiwa nyumbani Ya, kwa mfano kwenye video sama director, alafu na mimi mwenyewe kama na idea naweza nikashare.
Hata kwenye video labda. Okay.
Unaonaje hivi, unaonaje hivi? Kwa hiyo tutapata mawazo, umeona hapo. Ya, sio mbaya, lakini kama unajua wasanii wanakuwaga hawana, unajua sanaa ilivyo, ubunifu haunaga limit. Kama wewe unaona unaweza kutengeneza ubunifu kama unavyosema hivyo kwenye ukatoa suti, kitu cha suti kwenye kitambaa cha taulo. Ni sawa.
Cha mezani. Unaenda sehemu umemechi na mapazia na ila you guys, tatizo huwa ni hili.
Yeah.
Kuingiliana vipaji. Wewe kipaji chako ni kuimba. Unaanza kubuni mavazi ya nini? Kunyimana riski, madhara yake ndio hayo.
Hapo sasa. Na kweli, na ndio hiyo maana.
Umetoka na mtambaa wako huko, umeenda kwa nanili Jimmy Tailoring. Nishone suti. Jimmy ni nani asishona? Atakutana na mapazia wa mechi. Lakini ukienda kuna so many young designers. Unajua watu wanaanzaga umodo, assistants, lakini wana vipaji, sema ndio nafasi. Wakipewa nafasi, mbona wanavalisha wasanii siku hizi, wasanii wanapendeza na sisi tuko kwenye mastylish huko. Kuingiliana vipaji na roho mbaya. Utamechi na kitambaa cha mezani.
Bwana, all in all, imekuwa siku nzuri kinoma noma. Tafunga na ngoma ya Marlow Taa. It's a brand new track pia nimeona video imeshatoka.
Kabisa, kabisa.
Nice video, ina message fulani hivi nzuri kinoma noma.
Mbaya, Musiba mbaya sana, Edwin Musiba huyo.
Yeah, ametisha sana, ametisha sana. Bwana, kama hujacheki pia video hii hapo, unaweza kuingia YouTube kwa time hii hapa, utakutana nayo Marlow Taa, lakini pia don't forget kusubscribe YouTube channel yake ili uweze kwenda naye fresh. Instagram ni Marlow vile vile, sio?
Yes, Marlow double underscore.
Okay.
Zile underscore.
Yeah.
Unazijua.
Bwana, fresh sana. Mcheki huko kote tuweze kwenda sawa.
Mara hii wanafurahia Marlow kurudi.
Yeah.
Wanasema the storyteller is back.
Of course.
Je, wanauliza atakaa?
Storyteller.
Sasa hivi.
Wanakumbuka enzi za Rita, yani story mpaka unalia.
Sasa hivi tumekuja kukaa.
Kwa magoma.
Ma feelings.
Amekaa mwanangu.
Wanakwambia sasa hizi hata tutapata story. Bye bye guys.
Kaya. Jimmy Jamal, Jimmy J J J.
RUKKI.
See you tomorrow.
Magic FM 2019 raha mpya.
Hey, yo, what's up? DaladalaBeats. DaladalaBeats. DaladalaBeats.